E bwana, tuendelee kuwaombea ndugu zetu wa Kariakoo ambao waliangukiwa na jengo pale Kariakoo. Tuendelee kuwaombea na kuweza kuwaweka mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa wale ambao wameweza kufariki, basi Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Bana, jana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alifika pale na akaagiza kwamba kuna watu ambao wanachangisha michango mitandaoni pasipokuwa na kibali chochote. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliagiza kukamata kwa mjasiriamali wa mtandaoni aitwaye Niffer kutokana na kuendesha zoezi la kuchangisha pesa kwa ajili ya kusaidia waathirika wa janga la kuporomoka katika gorofa pale Kariakoo. Mwanadada Niffer jana aliendesha michango mtandaoni na kusema amefikisha milioni 30 kinyume na tamko la serikali ambalo imesema itagharamia kila kitu kwa wahanga wa ajali hiyo. Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alimweleza waziri mkuu aliyetembelea Kariakoo kujionea hali ya uokoaji kuwa tayari mwanadada huyo ameshakamatwa kwa kosa hilo. Sasa baada ya Niffer kusikia hiyo taarifa, aliweza kujisalimisha katika kituo cha polisi pale Dodoma, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram alithibitisha hilo na ameandika kwa kusema hivi: nimeitikia wito wa Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimekuja kituo kikuu cha polisi Dodoma. Akaweka emoji ya kuomba, akasema hiyo yote miamala mliotoa kwa mioyo yenu mizuri kama ambavyo huwa tunafanya mara kwa mara na kwenda kwa watoto yatima au kumsaidia yoyote mwenye uhitaji kati yetu. Kiwango nilichotajia ni kile kile na uchunguzi unaendelea. Nimechapisha kuanzia muda nilioposti jana mpaka leo wakati nakuja kituoni baada ya kufuta posti zote. Miamala yote ya kampuni ya Tigo na Vodacom ipo. It will all be well. Asanteni. Kwa hiyo alithibitisha na akasema amepokea zaidi ya milioni 30. Kwa hiyo Niffer jana amefika kituo cha polisi na bado anaendelea kuchunguzwa kuhusiana na hiyo taarifa. Nikukumbushe tu tayari serikali ukipita katika mitandao ya kijamii hasa TBC unakutana na tayari wameshaweka pale namba ya kuweza kuchangia, namba official kabisa kutoka serikalini kwa ajili ya kuweza kuwachangia ndugu zetu ambao wamepata tatizo hilo la kuangukiwa na ghorofa pale Kariakoo.